Bwana yuko hapa na yuko tayari kukugusa. Naomba usimame sasa. Naomba usimame. Jiweke sawasawa kabisa. Nataka tusifu na kuabudu. Tusifu kwa dakika hata mbili tu. Hata kama ulikuwa huwezi kucheza, kuyumba yumba, we yumba. Unapoyumba kaugonjwa ndo kanaondoka. Unapoyumba kuna vifungo vilikuwa vimekushikilia vinaachilia, kwa sababu Bwana yuko mahali hapa. Amen.
Haleluya! Mahali nimefika, nimeona neema yako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Mimi mahali nimefika, nimeona neema yako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Nimeona neema yako, na sasa ninasema wewe. Mahali nimefika, nimeona neema yako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Haleluya! Mimi mahali nimefika, nimeona neema yako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Nimefika, nimeona neema yako. Naimba wewe, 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 Ebeneza wewe, naimba wewe, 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 nakupenda wewe, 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 msaada wewe, wewe, wewe. Mimi mahali nimefika, nimeona neema yako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Ebeneza. Mimi mahali nimefika, nimeona upendo wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Wewe, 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 ninakupenda wewe, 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 msaada wewe, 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 kimbilio wewe, wewe, wewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Wamama ni wa nani? Vijana ni wa nani? Na watoto ni wa nani? Na wazee ni wa nani? Na mabinti ni wa nani? Na kanisa ni la nani? Haleluya, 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 haleluya. Tumwite, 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 tumwite. Ashuke, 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 ashuke. Ashuke. Tumwite, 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 tumwite. Haleluya, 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 haleluya. Sijaona, sijaona, sijaona. Mcheze, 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 mcheze. Jamani, waha wako wapi waha? Ila maana kanisa halina waha. Haleluya, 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 haleluya. Sijaona, sijaona.
Haleluya. Hebu shangilia makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakati unaimba, kuna vitu ambavyo vimeanza kujiweka pembeni. Wakati unasifu na kuabudu, wakati wote umekaa, ulikuwa ni tofauti na wakati ulipokuwa unasifu. Hapo kuna mwanzo mpya ambao umeanza. Hebu piga kelele, mwambie Bwana asante. Haleluya, haleluya, haleluya. Yes, naomba uketi. Naomba uketi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki wewe ambaye tumekuwa wote mwanzo wa ibada siku ya jana, na kama umefika leo haujachelewa. Mungu ni mwema na bado ana makusudi na maisha yako. Wangapi walikuja tumeanza nao jana? Nyosha mkono wako juu. Haleluya. Wamekuja leo, mkono wako juu. Mungu awabariki sana sana sana. Hamjachelewa, baraka bado zipo tele. Na yeye Mungu anayeponya anaendelea kuponya kila wakati. Yeye Mungu anayebariki anaendelea kubariki kila wakati. Na wewe uliofika leo, baraka zako ziko na wewe. Mungu haiwezi kukuacha ubaki hivyo ulivyo. Yeye Mungu ana makusudi na maisha yako. Kama alivyokuwa na makusudi na mimi, hawezi kukuacha na wewe hivyo ulivyo. Mungu ameniokoa kwa mazingira magumu mno. Wewe ambaye umekuwa ukinisikiliza kwenye vyombo vya habari, inawezekana ndio umeanza kunisikiliza hapa Kasulu, lakini wengine wamekuwa wakifuatilia kwenye televisheni. Kuna watu wameniona kwenye Upendo TV, wengine wamenisikiliza Clouds, wengine wamesikiliza TBC, mitandao mingi ya kijamii Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Ni kwa nini Mungu hajaniokoa nikae kimya? Mungu ameniokoa ili mchawi akipate cha mtema kuni. Mungu ameniokoa ili waganga wakipate cha mtema kuni. Mungu hajaniokoa tu ili nikae. Mungu ameniokoa ili kukutoa katika hizo shida ulizonazo. Ndio maana leo kuna uwepo mpya kabisa. Wewe ulioingia na kufika hapa, Bwana hawezi kukuacha hivyo ulivyo. Bwana hawezi kukuacha hivyo ulivyo. Hebu nyosha mkono wake, sema, "E Bwana niguse." Sema tena, "E Bwana niguse." Yeye Bwana yuko kwa ajili ya kukugusa. Huwezi ukamwita akakuacha hivyo ulivyo. Wakati nafanya matukio yale ya kichawi, sikuwa najua kama Bwana nikimwita anaweza kuitika. Lakini baada ya kuokoka, hey, ndivyo nilipogundua kwamba kumbe yuko mchawi wa wachawi, yuko mganga wa waganga, yuko Bwana wa mabwana, ambao unapopiga goti ukamwita, yeye anashuka na kukusikiliza. Tabu ulionayo, magonjwa ulionayo, shida ulionayo ni mapito tu ambayo unapitishwa. Lakini Mungu hawezi kukuachilia hapo ashindwe kufanya mlango wa kutokea. Lazima Bwana atengeneze njia uweze kutoka katika jina la Yesu Kristo. Huyu ndio Bwana niliyokuletea wewe. Sijaja kutangaza habari ya dini. Inawezekana na dini yako nzuri, sawa, lakini dini haiwezi kukufikisha popote. Dini haiwezi kukupeleka popote. Watu tuliokuwa tunawaloga walikuwa na dini nzuri, tuliokuwa tunawateka walikuwa na dini zao nzuri, lakini bado tulikuwa tunaendelea kuwanyanyasa. Sikiliza, ukimshika Yesu sawa sawa, hakuna mchawi wala jambazi anayeweza kuja kukuchezea, maana uko na ulinzi wa jina la Yesu Kristo. Sikiliza, Roho Mtakatifu yuko kwa ajili ya kukulinda wewe, na kila itwapo leo, kila itwapo sekunde, wako malaika wanapokezana kwa ajili ya watukufu wake, wale watakatifu wa Bwana. Yeye Bwana hutuma ulinzi kwao ili kuhakikisha usalama wao unaendelea. Wakati nimeokoka nilipewa siku 4 tu. Jana niliwaambia, Siku 4. Wakasema sasa Musa, umeamua kutufanyia hivi, eti wanasema nimeasi. Yaani umeasi, tutakuonesha. Na nilikuwa bado sijakomaa. Ndio maana wewe unaokuja hapa, Mungu ana makusudi na wewe. Mungu ana kitu ambacho anahitaji ukifahamu. Na hayo ndio makusudi ya Bwana kunileta hapa. Labda ningekuwa huko huko Ulaya ambako naendaga, labda huko huko mikoa mingine ambayo naendaga, lakini Bwana nikamwambia sasa ni zamu ya Kigoma, ni wapi nianzie? Bwana akasema Kasulu. Sikiliza, Bwana ana makusudi na wewe mtu wa Kasulu. Kwa nini hakusema nianzie nyumbani? Mtu mwingine anaweza kufikiria mimi sio Muha. Je, wewe ndo Muha? Ndo Muha kabisa kabisa. Na nyumbani kwetu ni Kazuramimba. Matukio mabaya, maovu mabaya yote nilikuwa nikianzia Kazuramimba. Mtu wa kwanza kumuua nilianzia Kazuramimba. Gari la kwanza kuliteka nilianzia Kazuramimba.